Diwani kata ya Msua Mheshimiwa Juma Thomas Mnanka awaongoza wananchi katika Songambele ujenzi wa madarasa shule sekondari Chanji, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono jitihada za serikali za ujenzi wa madarasa kote nchini. Wananchi wengi waliojitokeza katika Songambele hiyo wamefurahishwa na zoezi hilo na kumpongeza diwani wao kwa ushawishi mkubwa wenye nia ya kuleta maendeleo katani hapo.
Naikumbuka nayafahamu maendeleo ya kata ya Msua, naifahamu ilivyokuwa na sasa ilivyo. Niwashukuru sana kwa maendeleo haya tulionayo leo. Jamani, kama mwasisi wa maendeleo haya mwenda zake Magufuli alisema maendeleo hayana chama, na kweli maendeleo hayana chama. Leo naamini kabisa tuko itikadi tofauti, lakini tumefanya kazi kwa pamoja. Mimi niwashukuru chini ya jemedali wetu Bwana Mnanka, nawashukuru sana.
Jamani, natoa shukrani zangu zote kwa wananchi waliofika hapa kufanya kazi, lakini pia niwaombe vijana, sisi vijana ni nguvu kazi mpya, sawa? Kwa hiyo tuwasaidie baba zetu, mama zetu katika suala zima la maendeleo. Nashukuru.
Hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini pia niwaambie kwamba ushirikiano wenu ndio maendeleo makubwa katika kata yenu. Muendelee kushikamana, muendelee kupendana, muendelee kuinua kata yenu. Msua oye!
Naye Mheshimiwa Juma Thomas Mnanka amewashukuru wananchi kujitokeza kwa wingi katika Songambele hiyo na kuendelea kuwasihi wananchi kushiriki shughuli za maendeleo ili kuiunga serikali mkono kwa jitihada kubwa inayofanywa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mimi binafsi nawashukuruni sana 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 kuliko sana. Ninawashukuruni vijana, nawashukuruni viongozi wenzangu, wenyeviti wa serikali ya mtaa, wajumbe, mabalozi, viongozi wa matawi, viongozi wa upendo, viongozi wa sukuma matoroli na viongozi wengine wote ambao siwezi kuwataja, maana siwezi kuwataja wote. Lakini kwa ujumla wetu ninaomba kuwashukuruni sana kwa siku ya leo kujitokeza kutuunga mkono dhidi ya ujenzi wa Songambele ya madarasa yetu matatu. Haya madarasa juzi tarehe 21 tumeingiziwa na serikali kuu, kwa maana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuingizia milioni 60 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu. Lakini upungufu tulionao sisi kama sekondari ya Chanji ni madarasa 4. Tunaamini kwa nguvu ambazo umetuonyesha hapa, tukitumia hizo fedha vizuri tutaweza kuongeza darasa lingine moja. Kwa hiyo lingine la kuwaomba walimu, nimesikia mwalimu anasema kwamba anatoa tangazo, wanaojenga maendeleo ya shule ya sekondari ni wanamsua wenyewe, na mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ndani ya kata hii.
Hatimaye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Rukwa na mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Rukwa Comrade Enos Budodi, akiwa kama mgeni rasmi katika zoezi hilo la Songambele kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ameahidi kusimamia vyema utekelezaji wa fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa miradi hiyo na kuahidi kuwachukulia hatua kali watakaohujumu fedha hizo za serikali. Naye alisema,
Mheshimiwa Diwani, mimi nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo nilikuomba na umetekeleza kwa haraka sana. Ndani ya wiki moja hili zoezi limekamilika. Mimi kama kiongozi mkuu kwenye jumuiya ya wazazi na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, jukumu letu sasa kubwa ni kufuatilia fedha ambazo zilizoletwa kwenye mashule haya. Sio shule hii tu, ni kwa mkoa mzima. Tunahakikisha tunajipanga kufuatilia matumizi sahihi ya uzalendo ya pesa hizi alizozitoa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hakika hizi pesa tutazisimamia kwa makini sana. Mimi nitakapokuja hapa au kwenye shule yoyote nikikuta ubadhirifu, kabla sijaondoka, mtu wa TAKUKURU atakuja hapa, OCD atakuja hapa, ataondoka naye huyo mtu ambaye amekula hizo pesa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, mimi kama kiongozi wenu mliotuamini tusimamie hii shughuli, hakika hizi pesa tutazisimamia kwa makini sana. Kwa hiyo hizi pesa hatutafanya mchezo kabisa.
Nikiripoti kutoka kata Msua, ndimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV.